Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Kwani wewe ni wa kijiji na hujui maneno ya kijiji?
Harusi ya Santeu.
Hata nimetoka tu kuomba miungu ikubali hiyo harusi ya bwana mheshimiwa ikuwe mzuri.
Maneno yako sitaki, hata sitaki kukuona wewe.
Mimi siongei na wewe peke yako, tafadhali. Hebu ita mke wako hapa.
Utahitaji mtu wa kuchukua video achukue ka video na tupiga picha picha kadhaa hivi.
David, this is a very private and confidential function.
Oh,
Sitaki kusikia picha hata moja ya simu, hata ya kasimu hivi.
Kama miaka yangu yote sijawahi hata fanya ng'ombe tano na yote ni 100.
Wewe sasa umekuwa
Wanafanya nyumbani nini?
Alafu sasa mzee. Wapi kelele ya mzee? Sasa hii mzee, hii ni ya kuchunga boma. Hiyo ni ya kuchunga boma yako, na kuchunga kwako na uongoze sisi wananyikani yote tumefurahi.
Bwana officer, ndio hawa wote.
You are all under arrest.
Kila mtu kaa chini, kaa chini. Kila mtu kaa chini, kaa chini, kaa chini.
We are under shrine. We are not under arrest.
Under arrest?
Nasikia mnaoza msichana mdogo hapa.
Tuko kwa shrine sisi.
Chief. Chief.
Naam.
Chief Roberto.
Naam.
What is happening?
Officer, msichana ambaye tumekuwa tukimtafuta ndio huyu.
Ndio huyu.
Ndio anaitwa?
Huyu ndio San.
Ati mkimtafuta.
Na mimi ndio baba yake.
Huyu ndio mzee wake, babake.
Si mzee wake, baba yake.
Okay. Chief.
Mama, si nilikwambia mkono wa sheria ni mrefu. Ni mrefu.
Chief.
Yeah, that's why you are here.
Chief.
Mheshimiwa sema.
Chief.
Sema mheshimiwa.
We are under arrest.
Unataka kunionja vibaya. And you are going to face the wrath. The full force of law. Hapa ni mtoto gani umeona?
Huyu msichana si yako shule huyu msichana?
Ati yako shule, shule ya nani?
Ako shuleni huyu msichana.
Ni mtoto wa we.
Mama Santeu.
Huyo.
Kiwose.
Hey, my beautiful lady. Hey, my coco butter. Hey.
Kuniambia hivyo. Ai, imetosha.
Nakwambia vile unakunja kwako kashingo. Uko aje?
Niko poa.
Nimeshindwa kukaa kwa gate.
Ai, kwani unashindwa aje kukaa kwa gate? Unaona mimi niko jikoni.
Nimeambia soja mwenzangu padlock akae hapo.
Nani?
Padlock, kifuli.
Oh.
Eh.
Ningesema tu hivyo.
Nimemwambia Mheshimiwa Meja akifika aniflash.
Mtu mmoja atagonga hiyo gate.
Sasa my dear, naona unaandaa kitu tamu.
Nipe tu mkate. Basi nilikuwa nataka nikule tu mkate hii.
Sasa kuna chai? Hakuna chai?
Chai iliisha.
Sasa tunakula na nini?
Tukule tu hivyo. Sitateremka itakataa
Wewe ulisikia ukisema hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Hakuna mkate ngumu hata mbele ya mate. Katikati ya mdomo na meno.
Sina hiyo mate, lete.
Tena nini wewe? Ah, wacha uchukue tu.
Wewe ndio hutaki kunipea.
Ah, shika basi.
Leta. Leta.
Wewe.
Nini? Niambie. Lete mazuri ya leo.
Mazuri aje?
Mama akiweza tupata hapa. Akiweza jua tunatawala hapa. Tunafutwa leo.
Hiyo mama anakumaliza.
Nakwambia tunaweza futwa. Lakini kanisa si umesave save ka kitu.
Kenya nimesave sini yangu. Si nilikwambia mimi ndio nalisha watu watoto watu village kwetu.
Najua umesave.
Hizi kwa mimi nalisha watu kwetu.
Acha uongo.
Sasa lazima watu washibe kwanza.
Mimi ni kama nilirokwa.
Huyu ni mtoto ambaye tulikuwa tukitafuta.
Mtoto mgani?
Muda yote ndio huyu.
17 years.
Yeah.
Huyu.
Here.
Huyu.
Huyu ndio
Ulizeni baba yake, mimi ndio nilimzaa. Hapa kuna mtoto.
Na pombe yako wewe.
Mama Santel.
Unajuaga?
Mama Santel. Huyu ni mwanafunzi ama si mwanafunzi?
Ni mwanafunzi.
Yeah.
Mtoto wangu ni mwanafunzi.
Wacha nikuambie.
Kanateremka mzuri.
Wacha nikuambie.
Mapombe tu.
Wacha nikuambie chief. Sisi ni Wananyika na tuna mila zetu na desturi zetu. And you are not ruling over people without a tradition and a culture. Na huwezi toka huko unakuja unaingilia occasion yangu na function yangu, sijui umekuja na askari. Hawa ni nani?
Yes.
Hawa naweza sema kutokea kesho wawe kule kwa hardship.
Mheshimiwa, sikiliza. Kuna tofauti ya sheria na utamaduni.
Sheria gani?
Huwa hazipelekani.
Sheria gani? Hebu nieleze ni sheria gani?
Bwana ofisa, mimi nimeleta kwa scene, fanyeni kazi yenu.
Okay. Nasikia hapa ndio mnaoza wasichana wa chini ya umri.
Hawa ni nani?
Na huyu ni Mheshimiwa Meja. Sa? Wewe ndio unataka kuwa msichana mwenye hajafikisha miaka?
Nani amekwambia hajafikisha miaka?
Amaina gani?
Ni nani Maina hapa? Maina ni nani hapa?
Oi,
wewe officer. Maina ni nani hapa?
Anaitwa msichana.
Huyu ni Santeo haitwi Maina.
Santeo.
Maina ni huyu.
Mheshimiwa, unajua sheria vizuri sana.
Nyamaza.
I think I'm going to take offense.
Anajua sheria.
Na wewe ndio unatunga sheria bunge. Lakini sasa unavunja sheria, unaonyesha wengine nini?
Sheria gani ni?
Huyu mtoto ni mdogo, huyu ni mtoto wa shule. Anafaa kuwa shule sasa hivi.
What evidence?
17 years.
Wait a minute. What evidence do you have?
Niko na Bwana Chief amenipa mambo yote ambayo yanatendeka mahali hapa.
Ati nime break
Pesa zangu sijui zinaenda wapi, lakini ni vile tunapewa pesa kidogo.
Ai, kuna pesa kidogo ni kujipanga.
Lakini
kwanza unalishanga nani?
Mimi.
Si hujaoa? Mimi ni kwetu. Si hujaoa mumeoa? Sikuwa unanidanganya.
Mimi ni bachelor.
Kai sikuwa unanidanganya eti hujaoa.
Kanini ushaona nimetoka hapa?
Sijakuona.
Ushaona nimetoka hapa? Alafu nadhani naweza rusha mistari hapa na maneno tamu tamu kama nimeoa.
Kwa hivyo unanipenda?
Ai. Nakupenda tu kuliko kitu chochote hii dunia.
Sasa nikuulize. Ni nini? Ni nini hutaki mtu achezee kwa maisha yako?
Kitu yenye siwezi taka mtu acheze naye kwa maisha yangu. Ni vitu ngapi? Vitu ngapi?
Mbili.
Kitu cha kwanza.
Mimi na wewe.
Kitu cha kwanza ni kanini. Mtu utacheza tu na kanini, nitamaliza yeye. Alafu kitu ya pili ni si kama nilikabeba sikawachagi.
Nini hiyo?
Naona kaka kunia kakuogea.
Sio ni kunia kusugua miguu.
Sika ya kuogea.
Ni ya kuogea. Unaoga gunia chafu hivyo.
Si chafu.
Ndakutafutia towel.
Sawa. Unajua ni kwa nini haka kitu kanini? Kalichukua miezi 9 kukua soft haka kakunia. Nilisugulia mwili yangu.
Gunia.
Nilisugulia mwili yangu kwa miezi 9 ikakuwa soft.
Ukicheza hadi damu ikaisha.
Ndio naona si wachake majirani wanaweza chukua oke naye juu imekuwa soft. Babe. Nakupenda.
Tena nimeniita?
Babe.
Ai, hiyo ni nini sasa?
Sweetheart.
Oh, sikisema tu hivyo.
Tunaona hata Patrick amepata kapipi. Sasa kitu nilikuwa naomba tu, nilikuwa naambia Mungu tu saidia Patrick apate pipi kwa sababu kanini?
Pipi mwenye kuna kisi yake kwa tumbo.
Lakini unajua ulikuwa umemeseaga Patrick.
Wewe wachana mimi siwezi basi mlevi.
Kijana ya tajiri tunapelekana naye. Wanasemaga ndege zenye ziko na nini inafanana manyoa zinapweka pamoja.
Acha nikwambie mimi nilisomanga niandika hadi composition. Birds of the same feather flock together.
Ni gani amekupea?
Wewe ukiwa mheshimiwa kumuoa msichana mdogo chini ya umri.
Right, ninamuoa na atakuwa bibi yangu.
No.
Hiyo ni kinyume ya sheria.
Ni nini inanikataza?
Unafaa kuwa umefungwa.
Huyu ni mtu mzima na amefanya maamuzi mwenyewe, anataka kuolewa.
Wa shule.
No.
17 years.
17
Huyu huyu nani amekwambia ni
Nani 17
Wewe.
17?
Wewe.
Kwanza huyu ni nani tunaongea na yeye? Huyu ni nani?
Nyamaze.
Huyu ni nani? Officer, huyu ni nani tunaongea na yeye?
Mheshimiwa.
Huyu ni nani?
Bwana Meja, hii kesi haikuanza hapa. Unaona wazazi walikuwa kwa watoto, ofisa wa watoto, na hii mambo imetoka mbali, haikutoka hata hapa hivi. Hebu ongea na ofisa wa watoto.
Ofisa wa watoto.
Ndio huyu wako hapa.
Yes.
Mheshimiwa, mimi hii kesi nimefuatana nayo tangu huyu mtoto apotee. Nimekuwa kwa ofisi yangu, nimekuwa na huyu.
Mtoto mgani?
Na hapa hatujakuja mazungumzo hapa.
Mtoto mgani?
Bwana ofisa, nimekuwa na hii kesi tangu mtoto apotee. Sababu kwa ofisi yangu nimedili na baba yake na nimedili na mama yake.
Hatujakuja kesi. Ngoja, ngoja.
Sasa kwa nini sijulikane ni si mtoto?
Mtoto.
I know, mimi najua ni mtoto.
Hawa watu twende nao. Twende nao watu wote.
Wewe officer.
Twende nao watu wote.
Watoto wanakuwaga under 18. Ni kweli?
Yes.
Hebu shika hii ID. Uniambie ni ya nani? Huyo ndio mtoto. Yaani unakuja kuharibia watu majina. Chief Roberto, najua hii maneno ni wewe umepanga.
Santeu.
Anaitwa nani?
Wacha kwanza tuthibitishe.
Santeu.
Let us confirm first.
What are we confirming?
This ID. Let us do confirmation.
Huyo ni mtoto. Mtoto is under 18. Roberto, imeandikwa officer. Officer, hiyo ni nani ameandikwa hapo?
Santeu.
Santeu. Miaka ngapi?
Naondi.
Miaka ngapi?
Date of birth. 02/02/1999.
Halafu hiyo ni miaka ngapi?
Roberto.
Bwana Chief.
Unajua naona watoto, unajua kama papa alipatanga E, mama akapata B, ukiongeza hapo itachezea katikati si. Ama B.
Unamaanisha nini? Ulikuwa na hii?
Mimi? Hapana. Nilikuwa mrefu, nilikuwa mrefu shule mimi.
Ulikuwa na hii?
Hata hii kazi ya socha tu nashikia tu kiasi, ni ya muda tu.
Ni wewe umepanga aje? Umepanga aje?
Nakupeleka nyumbani. Tunaenda home. Home tunaenda.
So unaona ni aje? Nishatengeneza lunch mapema.
Wacha.
Hata
Ni kanini yako umepika leo?
Relax.
Tukue pole.
Ile sahani nitakupagulia nayo. Mheshimiwa yuko.
Hakuna kitu mzuri kama kuoa mwanamke ashafanya kazi ya nyumba. Amekuwa training.
Aya, mimi ni kwa Meja tu, yani nimefanya. Usinikwekee kadogo kwanza ukaonje.
Wewe lete hapa. Ai, kwani ni nini? Ai, kanini? Mchele.
Yes, wewe acha. Haya basi.
Mchele, hata nimegonjeka. Sasa hii.
Kwa nini unagonjeka na vile nimejitolea na roho yangu yote?
Hii ni chakula ya Mose jameni.
Si nimejitolea.
Fanya aje? Fanya aje?
Kwanza hujaonja useme kama ni tamu au si tamu.
Fanya aje? Hii chakula si ya mtu mgonjwa hii. Fanya aje? Wacha nikuje na kaunga na kitu kingine hapo surprise. Sawa Pepe? Saa hizi tunakuja eh.
Sawa tu.
Rudisha hiyo.
Sawa. Ndakula tu. Hata mtu akuli mchele, kwani nani anataka kumpikia maugali? Atajipeleka peke yake hiyo Western yenye anashinda akisema sema eti ugali ugali siku zote. Atashinda hapo. Acha mimi nikule. Shauri yake.
Wacha
Nimepatikana.
Eh?
Huu si mtoto.
Wewe officer, huyo ni mtoto?
Date of issue ni 20
Hii fitina fitina. Ujinga ujinga ingine na kuaga na hawa watu.
Wangu ana miaka 17, kwa nini
October 2020.
Ujinga ujinga ingine
mnaniongezea?
Mimi naomba hivi officer, uende na hii ID ufanye
inakuaga na hawa watu. Ujinga ujinga ingine.
Mtoto
uchunguzi zaidi.
Sasa ni nini mnatuletea nyinyi?
wangu miaka 17.
ID nasema 22 years.
Huyu mtoto wangu.
22 years.
Yes.
Huyu ni mtoto huyu.
Huyu ni mtoto.
Are you sure?
Huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto.
Ai.
Mheshimiwa.
Wewe eh?
We are very sorry.
Angalia, angalia hii, angalia hii officer. Hii ni international passport imepatiano ya huyu mtoto. Amepimwa mpaka mifupa yake, she is not a minor.
Huyu mtoto wangu mdogo
Passport ndio hiyo.
Amepimwa na madaktari, this is not a minor.
sana. Mdogo sana.
Huyu si minor.
Halafu mnakuja kutuletea wana hapa.
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Haki nawaambia. Haki nawaambia nyinyi. Nyinyi ni kusikia mnasikiaga. Mnasikiaga, nyinyi ni kusikia mnasikiaga Mheshimiwa Meja. Mtaniona sasa.
Mheshimiwa.
Ni kuniona mtaniona nyinyi.
Lete, lete, lete
Si mtoto?
Mheshimiwa,
mtoto ni nyinyi, lete.
Umeconfirm?
we are very sorry. And
Msifuatilie fitina za Roberto hapa na siasa yake duni.
okay. Yes sir. You are leaving, eh?
Roberto, Roberto.
Let us go.
Nini nyinyi?
Kwela kabisa. Kwela.
Santeu, wewe ni mke wa nani?
Yes.
Mheshimiwa Meja.
Yes. And nobody.
Unakubali kuwa bibi yake. Unakubali kuwa bibi yake. Sherehe imeisha.
Watu kama hawa ndio mimi natandikaga bokora.
Meja, rudisha, weka pressure down.
Watu kama hawa ndio mimi natandikaga bokora.
Weka pressure down.
Mheshimiwa, mheshimiwa. Tulia, tulia mheshimiwa.
Watu kama hawa, we
Weka pressure down. Chana.
Mheshimiwa, tafadhali, tafadhali, tafadhali mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa.
Roberto, we
Si unaona
Tafadhali.
watu kama hawa ndio mimi natandikaga.
karibu ni waoshe na pombe.
Usiache bibi mheshimiwa.
Rudisha chukari chini, rudisha chukari chini.
Mheshimiwa, kumbuka bibi.
Rudisha chukari chini. Chini.
Patrick, as I've always told you, kabisa nakupenda kijana yangu. And I know you have a bright, bright future.
No.
Kwanza nikifikiria tu na kuhusu huyo msichana mwenye ulinionyesha, Sue. Actually, I'm very, very proud of you. And especially now that you have a fiancé.
No, we are not talking about Sue again. Ah, come on. Mom, I don't want to talk about that. In fact, I don't even want to see her.
Patrick,
Yeah, it is that bad.
you're talking of Sue,
Yeah, the one Sue.
the girl you brought home and you wanted to marry immediately.
Yeah. Yeah.
Patrick, ukikosa huyu msichana, Patrick, my son, I don't want to say what is in my heart, but please don't lose this girl. Wacha tufanye juu chini ya kuji.
It's okay, but I just think venye atakuwa anaongea. Yeah, there she is. She's calling.
Who?
That's Sue.
Pick the phone.
I don't want to talk to her.
Please, Patrick.
Over 200.
Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapotazama, karibu sana. Kipindi hewani ni The Political Voice. Jina langu ni John Muigai na nimekuwa nikijaribu sana kwa udi na uvumba kumtafuta Mheshimiwa Helen, na hii leo nimebahatika sana kupatana naye kwake Mchungaji Joshua. Kwa bahati tu niseme, kwa sababu ni bahati sana kuwa na wote wawili kwa kipindi hiki cha usiku huu wa leo. Na hivyo bila kupoteza wakati mwingi kabisa, ningependa waweze kuwasalimu. Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana Bwana John. Karibu kwangu.
Aha, asante sana.
Yes.
Na Mheshimiwa Helen, imekuwa muda mrefu sana. Unaendelea vizuri?
Endelea mzuri kabisa.
Siasa tunaendelea kuchapa.
Ehe, nafurahi kukuona.
Asanti.
Hapo kwa siasa. Kuna haya madai kwamba yule mtoto tulikuwa tunatafuta anaitwa Santeu kutoka kijiji cha kule Nyikani Tribes.
Yes.
Unajua kuna mambo ambayo hayaeleweki. Wanasema kwamba aliweza kuozwa naye Mheshimiwa Meja. Sijui maoni yako ni yapi, kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na jambo kama hilo? Unaona kama tunasonga mbele ama tunarudi nyuma?
Mimi kama mheshimiwa, kwa hiyo point ni mambo ya kuhudhi sana. Kulingana na wakati tuko, mheshimiwa alijificha na mwishowe tumeona ameoa huyo msichana. Ni kitu imetukasirisha sana, kwa sababu alikuwa amekana, na sasa vile tunasema hiyo mambo iishe, yeye ni kurudisha, anarudisha
Na kwanza tunaambiwa alikuwa mtoto wa shule.
mtoto wa shule na mpaka waka fake ID. Na hiyo maneno tulijaribu kucomment na yeye akaficha hiyo maneno. Sasa hiyo maneno imetukasirisha, imekasirisha watu wote, na hatujui, sijui tutafanya nini, kwa sababu serikali inajua na hakuna kitu wanafanya.
Lakini wanasema kwamba katika kufuatilia hayo matukio, wanasema kwamba maafisa wa polisi walienda na wakaweza kutambua kwamba huyo mtoto ako na kitambulisho.
Hiyo kitambulisho walifeki na babake.
Wanasema ako na miaka 22.
Huyo mtu, huyo msichana hata hajafikisha 17. She is under age. She is under age. Na anafikiri yule mtu anaweza kukagua hiyo maneno ni daktari. Hivyo ndio mimi naweza sema atolewe tujue miaka, kwa sababu baba amehongwa, mama amecooperate na hao. Sasa msichana hana say.
Hello? Wewe uliniambia hizo ng'ombe zilikuwa ngapi? Eh? 150. Na wewe ulisoma? Ulienda shule? Watu wa nje wanajua kuhesabu ng'ombe zinaonekana ni zaidi ya 200. Na zako ng'ombe 50 ni kitu ya kupotea namna hiyo, zaidi ya ng'ombe 50. Si mimi ninaona cattle rustling, ninaona hapa imeandikwa over 200 cattle.
Let's talk to this girl.
Hii mambo ya kuniongelesha ni kama ananisobea. That thing.
Patrick, you can't ignore her.
You want... Oh, okay, you talk to her then.
Hello? Oh, it's not Patrick, ni mimi. Ni mimi mamake. Sue, how are you? Yeah. Okay. Hata tuko na yeye hapa. Actually, we've just been missing you. Si uongee na yeye kidogo? Sawa. Patrick.
No. Oh, you just talk about. Me, I don't want to talk to her.
Patrick, you dare do that to that girl? Give me her number. Nipatie namba yake, please. I know you know it off head.
Of course I know it.
No, you can't do that to her. Please.
Just copy. Yeah.
Mchungaji, unaona kwamba jamii hii ya watu wa nyikani wameweza kuwa wanaenda kwa njia gani hivi kwamba wameanza ku embrace culture ambayo ni potofu?
Bwana John, tumeitwa tukue sauti in our communities, community sauti ambazo zitasaidia watu wetu kwenda mbele. But it's very unfortunate zile vitu tunasikia kutoka kwa wale watu tumechagua as the leaders, ni mambo inatuumiza moyo sana. For one, kuna hiyo story mnasema ya Santeu hiyo, I don't si kufikiria huyu mtoto amepata justice in one way. Kwa sababu kama vile Mheshimiwa Helen anasema, there is something that is underlying ambayo haijachunguzwa. Na okay, sitaki kusema sana, but from the past experience tumekuwa na huyu mtu anatajwa hapo kwa hiyo maneno, there could be some truth. Sisemi kuna ukweli, There could be some truth. But you see, as the voice in the community, we are supposed to rebuke these things very harshly. Na especially being the church as a neutral family in politics, we are not supposed to side with hizi culture ambazo zinaleta watu nyuma. Because leave alone hii culture ya kuoa wasichana wadogo na hii mambo ya female genital hizo hiyo FGM.
FGM.
Na ni vitu nimeona nimeanza kujirudia, and people are taking us back from where we have come from, which is not good. Na hizi mambo ndio zinafanya hata Mungu anadili na sisi in harsh way, because when God is trying to bring us from darkness to light, men are just going back to darkness. Na hizi mambo ndio zikileta ghadhabu ya Mungu ikifika hapo, we might find us in a very bad situation. But we are still praying that God is going to help us, that when we come back to the light, tuweze kujua ya kwamba mahali Mungu ametutoa, tusirudi huko tena. Otherwise we are going back to the dark ages. Yeah.
Na kama kwamba Mheshimiwa Meja aliweza kumuoa huyo msichana, unajua mheshimiwa, tunajua ako na mke na watoto.
Yeah.
Kwa hivyo ni kusema kwamba si vema mtu kuweza kuoa zaidi ya mke mmoja.
I cannot advocate for polygamy kwa sababu ile injili tunahubiri, it's one man, one wife. Period.
Mato, tumetoka mbali na wewe. And when you play with fire, you get burned. Unasikia? Hiyo mchezo mimi sitaki. Unaona sasa hii maneno yote ni mimi tagharamia. Nakwambia 200. Over 200. Mtajua vile mtafanya, eh? Yes. Na nitakutumia pesa za kwenda kutafuta ile vitu. Unasikia? Lakini msilete mchezo. Kicheza na moto mtaungua. Mimi siwezi fanya kazi ya aina hiyo. Usikie kabisa, eh? Na timu yako. Hiyo ni mchezo mbaya. Sawa? Sawa.
Why? Why do you want her so much?
Please. That's a very, very wise.
I mean, you are in the first place ulikuwa against the idea for me getting married. Then you got excited. Then what?
Patrick, that girl has a future. Uliona venye anakuongelesha vizuri?
In fact, what I think, you venye alianza kuniongelesha hivyo, you had something to do with that.
Mimi?
Yeah, you had something to do. Why alikuja kuniongelesha just like the way you usually talk to me?
No, she's a wise lady.
And I didn't like it. Why so?
Yeah. You missed that.
It's okay, but you had something to do with that.
No, no. Had we met before?
In fact, you are the reason why we are not talking with Sue right now is because of you.
No, I'm sorry.
You are, mom, you have done it. You have done it.
I'm sorry, Patrick. Please forgive me.
You have ruined my relationship.
Oh, no.
Yeah, that's what I think.
Patrick, no, I'm very, very sorry. Please tell her I'm sorry.
You were just okay before she came here. Then she started speaking like mom two. You know mom two. Like you have like mom one, then mom two. Oh.
We wise women talk the same. Am I a fool, Patrick?
I didn't say that.
Am I a fool?
I didn't say that.
So if she's talking like me, then she's as wise as I am. Patrick, let's get her, please. Call her. Hello? Sue, my daughter, how are you? So there's something that Patrick has just told me, please. Ningeomba, unaweza patikana? Yeah. We are at home, actually.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa